Msikilizaji na mpenzi mtazamaji, natumai kwamba ni siku ambayo tulikuwa tunasubiri zaidi na imewadia, ambapo tunaye mgeni wetu kwenye studio atatokea paruanja kabisa kuweza kufahamisha maisha yake yatakuwa namna gani, amepiga hatua gani maishani, na vile vile tuweze kujua pengine azma yake ya kuwa mwanasiasa ingalipo ama ameshazima taa ile. Tunaye mgeni wetu kwenye studio ambaye ni mhandisi Vincent Sidai ambaye yupo nasi hapa. Mimi kumbuka, naitwa Pande la Mwafrika John Ijakaa, tayari kuweza kukaribisha mgeni wetu. Karibu sana kwenye studio.
Asante sana John.
Tunaanza tu kwa kuweza kujua huyu Vincent Sidai ni nani, anafanya nini?
Asante sana. Asante kwa hii fursa ya kuja hapa katika studio na kusemezana na wananchi na watu wote ambao wangependa kujua Engineer Sidai ni nani. Kwa kweli mimi naitwa Engineer Vincent Sidai. Mimi ni mzaliwa wa Teso Kusini, haswa mahali naitwa Machakos Village. Mimi ni Mteso. Nilizaliwa kwa familia ya watoto 10. Babangu alikuwa na wanawake kadhaa, walioko sasa ni wawili, na ikatokea kwamba mimi ndiye ambaye bahati ilionekania nikaweza kusoma. Hao wengine wote shule ilikuja ikalete shida, walikuwa mbele yangu. Ndugu yangu mkubwa alisoma kidogo mpaka form 2, akarudi nyumbani akakuwa carpenter. Unfortunately ameaga dunia, yuko na sisi leo, familia yake imebaki. Madada zangu walikuwa mbele, hata hawakuweza kufika hata secondary school. Mimi nikajaribu, na hii yote kwa sababu sio kupenda kwao, ni hali ndio ilikuwa ngumu. Babangu hakuwa na namna ambaye angeweza kuwapeleka shuleni. Hata mimi nilipoenda shule, nilienda Garbatula High School. Babangu aliuza ng'ombe na ndama pamoja, ili niweze kwenda shule. Nimeitwa na National School na kuna pesa. And from nowhere rural electrification started around here. Sasa wakati ilipoanza, babangu kwa sababu ya ukarimu yake, anapendana na watu sana, alikuja akaanza kupendana na wale watu walikuja hapa kufanya kazi ya stima, wakampatia kibarua kwa nafanya hapo kuchimba mashimo na nini. Akaendelea kufanya kazi na hawa, akapelekwa kwa kama watchman wao. Alipokuwa akihama hapo akahama na yeye, wakaenda huko Nambale na yeye. Kufika huko Nambale akakutana na mzee mwingine huko ambaye kijana yake alikuwa anafanya kwa jeshi huko Isiolo. Akamwambia kijana atakusaidia, na huyu jamaa alinisaidia mpaka wa leo. Huyu mwanajeshi anaitwa Masiga Robert. Robert Masiga ndiye ambaye alinilea sasa nikiwa form 1 form 4 nikiwa Garbatula High School. Babangu naye akapata kazi sasa, akakuwa watu wa Kenya Power akamwajiri akiwa na hiyo umri yake ya uzee. That was in 1989. Wale watu wakamwajiri, akaanza kufanya kazi. Mimi sasa nikakaa na Masiga huko kwake Isiolo. Wakati nilimaliza shule nikakuja nikaenda nikapita nikaenda chuo kikuu nikaanza kufanya civil engineering. Mzee akang'ang'ana tu na mimi kidogo kidogo. Wakati nilikuwa nafanya mwaka wa mwisho, mzee pia akafika wakati yake ya kuretire. Yaani babangu alipata kazi nikiingia form 1 na ikaisha nikifika fifth year university.
University.
Yaani ilikuwa tu ni ya kunipeleka. So nikiwa huko nikimaliza nikitoka, babangu alikuwa sha kazi imeisha. Naye mimi nikapata bahati. Wakati nilikuwa nafanya internship huku, nilifanya internship hii barabara ya kutoka Busia kwenda Nambale paka pale Mungachi huko ya kwenda Mumias. Nilikuwa nafanya huko internship. Nilikuwa na kijana mmoja engineer, alikuwa anaitwa engineer Gilbert Arasa, alikuwa yeye pia alikuwa trainee pale. So tukajuana na wale watu, tulikuwa na engineer fulani huko tukifanya kazi huko kama trainees. Tuliletwa hapo na engineer Akute.
Engineer Kute ndio alitusukuma huko tukafanya na Wanjohi Consulting Engineers. So wakati nilirudi shule, Engineer Rasa akarudi kwa ministry, akakuja na engineer mwingine anaitwa Engineer Joseph Mkadayo. Mkadayo ni Masai. Mkadayo yeye ndiye alikuwa registrar ya Engineers Board of Kenya. Sasa wakakuja, jina yangu Sidai, unajua ni jina ya Kimasai. Ingawa
Mwanzo nilikuwa nataka kujua hii Sidai, maana hapa nyumbani wanasema kwamba unaitwa Shida. Ikawaje ukawa unaitwa Sidai?
mimi jina yangu ni Sidai. Unajua zamani na hata saizi kwa Wateso, mgeni akikuja na mtoto azaliwe, akifika hivi mtoto anapewa jina huyo mtu. Wanasema huyo mtu alikuwa anataka. Sasa jina ya Sidai iko kwa familia yetu, kwa sababu area hii nadhani kulikuwa na Wamasai pia. Sasa jina ilitoka zamani kwa great great grandfather. Sasa nikapata hiyo jina Sidai. Sio mimi peke yangu, kuna watu hapa wanaitwa Sidai wengi. But at the same time nilipopewa jina nikiwa mdogo, babangu alipata ajali. Alikata mkono yake na paka, akagongwa na gari kutoka Kakamega. Walikuwa wanaendesha baiskeli kutoka Kakamega kuja huku. Akagongwa na gari na hakukufa, akapona. So babangu ako hospitali, mamangu amenizaa mimi. Sasa watu wakasema nyinyi mtoto amekula shida kweli.
Ukaitwa Shida.
Sasa wengine wakaanza kwanza shida. Lakini jina yangu ni Sidai.
Sidai.
So wakati nilikuja nikakuwa mkubwa, hiyo shida sasa ilikuwa tu ya ile shida nilipata, but jina yangu ni Sidai. So ule Masai sasa alipoona jina akaona ni yao, because Sidai kwa Kimasai means good. Kitu kizuri. Inamaanisha kizuri, kitu kizuri. Sasa ule jamaa akanipenda tu. Akaniambia ukimaliza masomo nipigie simu. Mimi nilipomaliza nikaenda kumuona. Ule jamaa akashughulika kunitafutia kazi. Akanitafutia kazi kampuni inaitwa Norconsult Consulting Engineers. Nikajoin Norconsult kama assistant engineer. Nikafanya Norconsult from 2000 and, no, 1999 mpaka 2001. 2001 Norconsult ika wind up. There was no work in Kenya kabisa, kuna kazi. So Norconsult ina wind up. Wakaiuza ikuwe local company sasa. Sasa mimi, my boss who employed me in Norconsult, the senior engineer pale, alikuwa amemove kwenda kufanya kazi Gibb Africa. Alikuwa anafanya huko. Sasa mimi nikaanza kuona vile nitatafuta kazi huko. Yule jamaa akaniambia, wewe ile kampuni ina sink, because I was a good guy and I was a good worker, so kila mtu alikuwa anapenda anataka kufanya kazi na mimi. Na my classmate yule alikuwa anafanya huko akaniambia, walidiscuss kunihusu kwa hiyo meeting yao, akisema now that Norconsult is winding up, there's a very good young engineer kwa hapo, tuende tumtafute, tumlete akuje sasa yeye afanye kazi na sisi hapa.
Labda nikikurejesha nyuma, nini ambacho kilikusukuma wewe uwe mhandisi? Ulikuwa unataka kufanya nini kabla ya kuamua kuwa mhandisi?
Actually, the first option ya job nilikuwa naye ni hii yenu.
Kuwa mwanahabari.
Nilikuwa nataka sana niongeange kwa radio, idhaa ya taifa. So nilikuwa naonanga the best job mimi nataka watu wanisikiange nikinguruma kwa radio.
Radio Taifa.
But when I grew up nikiendelea, nikaanza kufikiria kazi gani nataka. Nikaona nataka kazi ile ya kutengeneza mabarabara. Hiyo ndio kazi sasa nikaanza kufikiria nataka hiyo kazi. That's now what pushed me kwenda. Again, my grades were good. Mimi nilikuwa napenda science sana. So I scored a lot of A's in mathematics, in physics, chemistry, all those things. Nilirarua tu nikiwa secondary school. Na nikachagua civil engineering because sikutaka kufanya medicine, but I was good in biology because I passed biology very well. So I knew if I put medicine first, nitaenda medicine. Najua tulikuwa tumeshaambiwa ukienda medicine lazima unapitia pale kwa mortuary kupasua pasua watu na vitu kama hiyo. Sasa mimi hiyo story ya maiti, hapana.
Na pengine sasa katika kazi yako ya uhandisi, unaweza jivunia kazi yako vipi? Umefanya nini ambacho pengine mtu anaweza ona, anaweza sema huyu ni mhandisi Vincent Sidai alisimamia hapa? What have you accomplished so far?
Nimefanya kazi mingi sana. Wakati nilitoka nikiwa mtoto mdogo, nikiwa young engineer in Norconsult. I grew, nikakuja nikakuwa paka trainer. I was training engineers kwa design ya mabarabara. I was picked, kulikuwa na kampuni inaitwa Vianova kutoka Norway. Norconsult, remember, ni kampuni ya Norway. No, it's a Norwegian company. So wale jamaa walikuwa wanakuja kutrain watu hapa design. So mimi nikatrain nikakuwa expert. Nikakuwa appointed kama expert ya Afrika mzima.
So I used to train wazee ku design barabara hiyo kutumia makompyuta hii software. So I had that big achievement that I made in Norconsult. When I went to Gibb, nilifanya kazi nikaanza kufanya paka nje ya nchi. Hii barabara kutoka Namanga, kutoka Athi River kuenda Namanga mpaka Arusha. Nilienda kufanya design ya hiyo barabara. That is my design, hiyo rehabilitation. Ile current construction imefanywa, hiyo ilidesigniwa na mimi nikiwa juu. Remember nikiwa Norconsult nilidesign barabara paka za hapa. Nilidesign Bumala, Port Victoria. That's my design. Nikiwa Norconsult. Nilidesign barabara ya kutoka Homa Bay mpaka Mbita. That's my design. Nilidesign barabara ya kutoka Rongo mpaka Ogembo. That is my design. Nikakuja nikadesign barabara ya kutoka Siaya mpaka Ruambwa pale Busonga na Eng Consult. Nikakuja kudesign barabara ya kutoka hapa Bungoma kupitia Sikata mpaka Kimilili ile ya Nalondo nikadesign. Lakini hiyo barabara ilijengwa vibaya wakati ilijengwa na watu wa siasa, but the design was very good which we did. Nikaenda nikadesign barabara ya kutoka Nairobi pale Muthaiga, kuna Total hapo, hiyo kwenda Gigiri, Ruaka mpaka Limuru. Nikatoka hapo nikadesign barabara ya kutoka Thika kwa ile flyover kupitia Kamae, inatoka Magumo huku barabara kwenda Naivasha. Sidai huyo, nikiwa tu young engineer nikidesign hizo barabara.
How old are you, Engineer Sidai? You know, unaniambia vitu vikubwa vikubwa na unakaa.
Ngoja, nilidesign Mombasa Road kutoka pale ile junction ya kwenda Machakos, inatoka Makutano, tunaita Machakos tano mpaka Sultan Hamud.
Eh?
Nikaenda kutrain engineers wa serikali, tukadesign barabara ya Bachuma Gate, maji ya chumvi, na tukachukua hiyo kama design project ya kutrain engineers from the ministry. Very senior engineers saizi wanafanya na Kenha, Kera. Mimi ndio niliwa design, niliwa train, tukitumia hiyo kama sample ya kutrain hao watu. Alafu nikakuja sasa baadaye nikafanya barabara za South Sudan. So watu wakiwa South Sudan pale walikuwa wanafungua South Sudan. Wakati WFP ilienda kufungua hizo njia kupelekea watu chakula na nini, tukaenda tukanyorosha hizo barabara kutoka huko Mayei, Rumbek, Faraksika, zote nilifanya hiyo kazi. Nikiwa sasa na Howard Humphreys nilifanya. Nikatolewa na Gibb nikakuwa kama expert ya environment, nikaenda kufanya Tanzania. Nikafanya Tanzania Railway Corporation, nikafanya Marine Company yao huko. Tukifanya hiyo kazi yote nikiwa na Gibb huko Tanzania. Nikaenda kufanya kazi Madagascar. Nikafanya nikiwa na Gibb kazi ya environmental na Shell. Nikarudi sasa nikakuja kufanya Bamburi. Bamburi we are the ones tulivumbua, tukaenda ku unpack simiti. Unajua simiti it was just one cement. Zamani. Ile unasikia inaitwa OPC.
OPC.
Sasa sisi tulienda tukachange hiyo kitu. Ile standard ya EN ya Europe, the European norms wakatoa standard, the EN standard, EN 197. Tukakuja hapa tukaanza kung'ang'ana na watu wa Kenya Bureau of Standards. Tukafanya mpaka East African Bureau of Standards. Tuka create an East African standard which is based kwa ile standard ya EN International. So tukakuja sasa tukafanya hiyo sasa the new standard ya KS 18-1
Kwa hivyo mtu saizi akinunua simiti ya Bamburi ni kama amenunua kutoka kule kwa wazungu.
of 2000. It's the same standard international. It's the same standard even South Africa, but each country adopted it depending on the materials that they have. So that standard allows you to make 27 different types of cement. Sasa sisi tukakuja hapa tukadesign hiyo simiti sasa. Ndio tukaintroduce hizi tunataka blended cement, PPC. Hizo PPP cement, porcelainic cements. Sisi ndio tulidesign hiyo vitu tukaunda sasa. Ikaanza kuuza hapa hii cement unanunua hapa nguvu nguvu hiyo. Hiyo ni sisi M4 tukaunda hiyo. Tukaunda ingine ilikuwa inatoka plaster plus ya kupiga plaster tu na walls. Tukatengeneza hiyo tukiwa na Consult. Nikaanza kuunda ingine ilikuwa ya kutengeneza stabilization ya mchanga ya soil. Unaweka hii mchanga tu mbaya mbaya hii, unaweka hiyo simiti inakuwa mzuri. You can use it kujenga barabara. Unajua kujenga barabara the special soil that you need to use. Ile ukicompact inashikana vizuri. Uweze ukatumia hii clay hii ya kama hii ya chemi chemi hii. But tukatengeneza simiti ambayo ukichanganya na hiyo itakuwa mzuri. Nilienda kusoma hizo vitu paka nikaenda Egypt.
Kuleta hizo cement products huko, the clinker dust ya huko, kukuja kutengeneza hiyo because ilikuwa very reactive. Nikafanya, nikaenda mpaka France, nikaenda Lyon, nikaenda Nantes kwa laboratories kubwa za Europe inaitwanga LPC, LPCP. Tukaenda huko kufanya hizo vitu.
Ulijipataje katika bandari ama Kenya Ports Authority?
Kenya Ports Authority imekuja tu juzi because baada ya Bamburi tukifanya hizo kazi ya simiti na nini, promoting hizo products ya simiti, kudeal na engineers na architects, Sidai became a household name in the engineering world because I know cement. By the way, there is nobody who knows cement in this region than me. Mi nilienda nikasomea Ulaya kusoma simiti. I know cement from A to Z, cement chemistry, kila kitu. Na nikahitimu with the highest qualification in the world in cement and concrete from the Institute of Concrete Technology in the UK. Na nikaenda cement school in South Africa kusoma. So mimi nikakuwa expert. So anything on cement I know, concrete nini I know, mixing of cement, kila kitu. So I became a household name kwa hii industry. So now I'd already registered now as an engineer nikiwa Bamburi. I registered as an engineer, nikatoka nikaingia mambo ya hii siasa sasa. That was in 2000 and I resigned. My last day in North Consult was 4th of January 2013. Itoka sasa Bamburi kwenda siasa, but I was already campaigning kukuwa governor.
Lakini kabla hujaenda pale kwa kampeni, wewe ni mhandisi na naona umejiingiza katika kilimo sana.
Yes. Yes.
How do you balance kilimo na uhandisi?
I love farming. Actually, I started serious farming wakati after nilianguka kura 2013. So nikakuja hapa nikapewa kazi, nikakuwa deputy resident engineer wa kutoka Webuye mpaka Kitale, ndio barabara. So hapo ilikuwa karibu na nyumbani. Na nilikuwa nakuja hapa nakaa. Sasa mimi nikipata pesa pale nakuja hapa, watu wanauza shamba 70,000, 100,000 an acre. Na wako broke, wanataka pesa. So mimi nanunua shamba nalipa kama 50,000, nalipa tena kesho another one next month, hivyo hivyo. So nikaanza kununua shamba shamba. Sasa unajua kwa sababu ya kulima, I like, napenda sana nikiona chakula kwa shamba. And then my family tumeumia sana njaa zamani because my father's farm is very small. It's about 5 acres or something like that. Very small farm. Sasa ilibidi sasa sisi tutafute mahali, yani I want to make sure that my family is stable.
Stable.
Sitaki aibu ndogo ndogo ya chakula. Mimi nikaanza kulima. Nikalima wimbi nini, nikaanza kuleta ile chakula ya zamani. So mimi nanunua shamba tunalima, tunanunua shamba tukalima. Then nikatoka pale nikaenda Kakamega. Sasa nikaenda Kakamega kama resident engineer, Webuye Kakamega Road. Hiyo barabara sasa kutoka Kakamega ukienda mpaka pale Kabrengo. Nikaenda huko kama head of mission sasa. Sasa nikaanza kununua zaidi shamba hapa nyumbani. Nikaamua kuweka ng'ombe sasa. So nikaweka ng'ombe mingi sana. Nilikuwa nanunua ng'ombe za 10,000.
Ng'ombe wa kienyeji ama wale?
Kienyeji 10,000. But I had ya grade pia. Zile za grade zilikuwa hapa nyumbani za dairy. Sasa hizi ndogo ndogo nikapeleka wapi? Huko. And before that nilikuwa nimejoin chama ya wazee hapa. Walikuwa merry go round ya wazee. Kila mwezi, baada ya mwezi mmoja, kila mtu ananunua ng'ombe moja anapelekea mwingine. Wa 8 kwa hiyo merry go round. So unaletewa ng'ombe 8 at once. So by that time nilikuwa nimeshapata hizo tu ng'ombe kidogo. Hata ile nilioa bibi yangu ilikuwa kutoka hapo.
Kwa hivyo ilikusaidia sana.
Ilisaidia sana. Baba yangu akaongeza tu kidogo.
Mke yupi? Unajua unaposema mke wako ni wako wengi.
Huyu tu hapa.
Mkubwa mdogo.
Mkuu.
Na sasa nikiweza kuuliza, ni nini ambacho unaweza fanya tofauti iwapo upewa uongozi katika kaunti ya Busia, ufanye tofauti katika masuala ya kilimo? Maana ukiangalia kilimo Busia.
Unajua mimi napenda kilimo na saizi nakwambia kwetu nyumbani na kwangu hakuna siku tunakosa chakula. Sasa hii tumevuna mahindi mingi sana. Na ile mahindi ya mwaka uliopita bado tuko naye kwa store. Bado tuko na mahindi. Sasa unaona mimi ningependa kila mtu awe na chakula. Unaona? Na the only way unaweza kufanya hiyo kitu ni kuhamasisha wananchi kuangalia mashamba.
In 2013 wakati nilikuwa nafanya siasa, kitu kimoja nilikuwa nimetaka kufanya ilikuwa kutoa hii mambo ya shamba ndogo ndogo. Unajua wakati nilikuwa huko Ufaransa, niliona vile watu wanafanya pale kilimo. Watu wana create village. Village kadogo kanatengenezwa. Kwa hiyo village kuna shule, kuna kanisa, kuna hospitali, kuna maji kwa hapo. Watu wanakuja wanajenga hiyo area, wanaishi hapo. So they enjoy those services. Na unajua pale wala hawana makanisa mingi mingi sana kama sisi. Hiyo ndio village yao wanaishi. Hizo shamba zingine zote watu wamehama kutoka huko. Mnakuja kukaa hapa. Sasa hizo mashamba you combine them, zinakuwa shamba moja kubwa na iko na shareholding sasa. Sasa kama total ya hii shamba ni 1000 acres kwa mfano, wewe yako ni 10, so is 10 over 1000 times 100, unakuta hiyo percentage yako. What is your percentage? Kama ni 1%, kama ni 0.1, kama ni 10%. So wakati mnafanya sasa, mnalima hiyo shamba sasa, the government now inawasaidia ku mechanize your agriculture. So mnapata kuna tractor mnapewa hapo, kuna nini, hii farm inputs. So mkilima hiyo shamba mkipata mahindi ama rice ama nini, mwende muuze. So mnaamua sasa, hii ndio tunaenda kuendelea na hii biashara yetu, hii ndio profit imebaki, mna share based on your percentage of the shareholding ya hii shamba. Unapewa hiyo percentage na unapata hiyo. Then now you're able to get that. So that is a better way of doing this farming. Even me saizi, for me to have enough food, lazima niwe na shamba kubwa. Sasa yangu shamba unajua ni kubwa.
Na je, ile mfumo wa kilimo kule Ufaransa inaweza letwa hapa Busia?
Yeah.
Aje sasa, manake ukiangalia kila mtu anamiliki.
Sasa si ni uongozi. Wewe ukiwa kiongozi unahamasisha watu wako, lazima uongee na wananchi, waambie sasa hii ni hii hii. Unajua huwezi ukakuja tu kaambia tutokeni hapa. Lazima uongee nao polepole, waelezee mfano, hata ufanye what we do benchmarking. Unaona, unataka kutoa watu kadhaa, unawapeleka say, twende Ufaransa uone vile wanafanya kilimo, twende hii nchi uone vile wanafanya kilimo. Unajua kama is it one of these Asian countries, I'm trying to remember, either Malaysia or something, kuna rice inapandwa wakati floods zinakuja, hata maji ikijaa bado itaendelea tu kugrow. Maji ikiisha unakuta imeshakuwa kabisa. So kama Budalangi unaenda unapanda hiyo rice, so hii flood zikikuja hakuna shida.
Kabla hujaenda mapumziko, ningependa kujua wewe, ikiwa unapata uongozi katika taifa hili la Kenya katika kaunti ya Busia, ni kipi ambacho utapenda kipaumbele katika kilimo? Je, utaangalia ufugaji, utaangalia kupanda labda matunda ama miwa na kadhalika?
Okay, mimi ninaangalia kama kilimo kwa ujumla, kwa sababu sasa ukikuja hapa kwangu, mi niko na ng'ombe mingi sana. Hiyo ni ukweli, sitakudanganya. Mi niko na shamba hapa, niko na shamba Kajiado, na niko na shamba Mombasa, na hizo zote nimeweka ng'ombe na mbuzi, na zinanipatia faida kubwa sana, kwa sababu kama sidewall moja naweza kuuza 100 or 100 and something thousand or even 200. Niko na ng'ombe zingine bulls naweza kuuza kama 300 400,000 one bull. So nikitoa ng'ombe 10 niko na 100, niko na 1 million. Ng'ombe 10 inanipatia vizuri sana, na hiyo shamba inaendelea. So mimi nita promote both. Ukikuja kwa chakula pia the same. Kama matunda for example, mimi lengo langu ilikuwa ni kutafuta cottage industries. Unajua saizi kuna watu wanatengeneza blending juice, eh? Unachukua tu small blender nini, wana squeeze juice na wanauza kwa mahoteli wapi. So it's a matter of kuangalia ukiwa kwa boma yako hivi, badala ya kupanda tu miti for the sake, panda miti ya matunda, panda maembe, panda machungwa, panda hizi nini hizi passion fruits, eh? Panda avocado, zile vitu za kuleta matunda na bado ni miti kwa boma, na hiyo tuna promote. Wakati nilikuwa Madagascar, vanilla ilikuwa na bei kali sana. Hata saizi vanilla iko na pesa sana. Na vanilla ni parasitic, inamea kwa miti mingi, kwa miti nyingine. So unaweka tu, the only job you have wakati ya fertilization, lazima uende ukifungua hivyo na shake, ndio hiyo polymer ianguke ndani ya hiyo vanilla. Very good thing. So there are a lot of things na inafanywa Madagascar. Hakuna kitu kingine wanafanyanga wale watu wanafanyanga hiyo tu mambo ya vanilla na nini na precious stones zile wanauza.
Kwa hivyo inawezekana hata hapa Busia.
You know, inawezekana tayari tulifanya na engineer Okwii hapa Malaba. Amepanda hiyo vanilla kwake. Vanilla kadogo tu hivi unakula $500 kwa kilo.
Bei mzuri sana hii. And people will make money. Ni vile tu watu wetu hawajui nini wanafanya na hawajapata hiyo platform ya kuonyeshwa hizo vitu, na hiyo wale watu wanaanza kuwafungua macho waanze kuona na kufikiria vingine. So for me, kama ni viongozi lazima na unajua, wacha nikwambie kitu kimoja. Unajua wananchi lazima waanze kufikiria vile unachagua kiongozi. Usichague kiongozi kwa sababu ni ndugu yako, sababu ni ndugu yako, rafiki yako.
Naam, tutarejea hapo mpenzi msikilizaji, manake tunazidi kuangalia mambo mengi zaidi. Huyu ni mhandisi Vincent Sidai akiweka bayana kabisa masuala mengi ambayo angependa kufanya katika uongozi wake. Tukiangazia masuala ya umaskini, tukiangalia masuala ya elimu na vile vile afya. Tutakuwa naangazia mambo mengi sana. Tunaporejea tutaingia katika kuangalia mambo yake ya kuingia labda katika uongozi wa kaunti ya Busia. Usikae mbali zaidi.